Vijana kati ya kizazi cha Milenia na Gen Z hutegemea runinga kama chanzo cha habari na sio mitandao ya kijamii na vituo vya redio. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa kitengo cha uvumbuzi wa vyombo vya habari MIC au ukipenda MIC katika chuo kikuu cha Aga Khan jijini Nairobi. Utafiti huo ulifanywa miongoni mwa kizazi cha Milenia ambao ni wa umri wa miaka 25 hadi 35 na Gen Z ambao ni wa umri wa miaka 18 hadi 24 wanaoishi mijini humu. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa ripoti hiyo, waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo alipongeza chuo kikuu cha Aga Khan kwa kufanya utafiti huo muhimu kwa wadau wa habari, kama jinsi anavyotufungulia jamvi la Dira Hope TV mwanaripoti wetu Gloria Musimbi.
Huku mjadala kuhusu kizazi cha Gen Z na Milenia ukiendelea kupamba moto, utafiti wa chuo kikuu cha Aga Khan kitengo cha uvumbuzi wa vyombo vya habari umeonyesha kuwa televisheni ndiyo chanzo kikuu cha habari kwa vijana. Utafiti huo ulifanywa miongoni mwa vizazi viwili tofauti vikiwemo Milenia ambao ni kati ya umri wa miaka 25 hadi 35 na Gen Z kati ya umri wa miaka 18 na 24 wanaoishi katika maeneo ya mijini nchini. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo alisema kuwa ripoti hiyo inatoa fursa nzuri kwa vyombo vya habari kupanga habari zao na kuhoji zaidi jinsi wanavyoweza kujiweka sawa na kizazi hiki.
The millennials have grown up with choices. They are accustomed to interactive media. They are tech savvy and are socialized to consume media content from user-controlled media platforms than earlier generations who consumed mostly supplier-controlled information. Accordingly, or correspondingly, millennials and Gen Zs present both challenges and opportunities, not only to the media industry, but also to society at large. It is a well-established fact that their media consumption habits are fluid. They are themselves very swift in acquisition of new technology. Media managers, editors, and content creators, therefore, are pained to understand this demographic for relevance of their content to them.
Wakizungumza na kituo cha Hope TV, vijana wengi kutoka kizazi cha Gen Z waliibua hisia tofauti kuhusu vyanzo vyao vya habari na kile wanachopendelea kutazama.
I like watching news on the economy and politically.
I can't say I watch news kwa sababu kusema ukiwatch news, I think it's na follow up on NTV, KBC, na I'm usually on Twitter. I just watch news on Twitter.
Only?
Yeah. Most, yeah, because you can still follow those people on Twitter and they give you instant news, yeah, venye zikitokea.
Mainstream. Sasa unapata ka TV sina kwangu, itabidi nimeulizia kwa jirani nijue kumeendaje.
Hii mambo tuna uchumi. Uchumi ni mbaya saa hii, kumeganda.
Mkurugenzi mtendaji wa MIC Claire Mogere alisema ripoti hiyo inalenga kusaidia vyombo vya habari nchini kutayarisha maudhui yao ili kujumuisha vijana wa kizazi cha sasa. Hii ni kwa sababu ushindani wa hadhira kutoka kwa mifumo hii ibuka ya kidijitali haujasababisha tu kushuka kwa mapato ya vyombo vya habari bali pia mgawanyiko wa watazamaji. Mkuu mtendaji wa AKU kitengo cha mawasiliano GSMC Profesa Nancy Buka alibainisha umuhimu wa kuwa na tafiti kama hizo zinazotokana na utafiti wa kina ili kutoa mtazamo wa jumla juu ya mienendo ya vyombo vya habari na kusaidia wataalamu katika uandishi wa habari kusonga mbele.
Now the top three elements that we realize the young Kenyans, that is millennials and Gen Zs, want covered by the media include content on making money. They want content that will help them become financially independent, and they also desire content that touches on how they can save money.
Utafiti huu uliwahoji watu 1201 kati ya Mei na Julai mwaka 2022. Gloria Musimbi, Dira ya Hope TV.